Najua wengi mmeangalia Squid Game Part 2, lakini ni ambao nimeyagundua kwenye Squid Game Part 2. Jambo la kwanza ambalo nimeligundua ni kwamba pesa inaweza ikafanya kila kitu. Nimegundua upendo kwenye Squid Game Part 2, upendo ambao unaonyesha kati ya mama na mtoto ambao wote wameingia kwenye game. Jambo la tatu ambalo nimeligundua, pesa zinabadilisha watu kwenye maisha. Pesa zinambadilisha mtu kulingana na muda na wakati wake. Pesa zimebadilisha watu kutoka kwenye kundi O kwenda kwenye kundi X na kundi X kwenda kwenye kundi O. Jambo la nne ambalo nimeligundua, nimegundua kuna ujasiri mkubwa sana kwenye Squid Game Part 2. Watu wana ujasiri wa kupambania pesa ingawa wanaona bado damu zinamwagika. Hiyo ni Squid Game Part 2. Nimegundua ushirikiano, kuna watu wana ushirikiano mle ndani. Nimemwona Sung Jin Yan ana ushirikiano mmoja mzuri sana na group lake la watu watano. Mle ndani nimejifunza mengi ya sasa ishu ya kusurvive, kwenye kusurvive ya kuhitaji ndugu wala rafiki. Pia nimegundua kuna usaliti mkubwa sana kwenye maisha ukilinganisha na game la Squid Game Part 2. Ni moja kati ya game ambayo linatufundisha sana kulingana na maisha. Jambo jingine ambalo nimeligundua kwenye Squid Game Part 2, uwezo wa pesa kwenye maisha. Pesa inamiliki uwezo mkubwa sana kwenye maisha, inafundisha wengi, ina uwezo mkubwa kwenye maisha. Basi hayo ndo mambo ambayo nimejifunza mimi kwenye Squid Game Part 2. Unaweza kuongezea la kwako ambalo umejifunza zaidi kwenye Squid Game Part 2. Mimi naitwa Bravo, ni mchambuzi wa movie, naongeleaga na movie kila siku. Hit movie.